Kutoka Moshi. Ana ushuhuda wa ajabu sana. Anasema yapata wiki nzima alikuwa haendi long call, long call, long call.
Yaani tuambie Kiswahili.
Sasa alikuwa haendi haja kubwa kwa muda wa wiki nzima. Anasema kula anakula, anashiba kabisa, lakini hajui chakula kinapoteaje. Lakini anasema kwenye ile kongamano la Yusufu, mtambue Yusufu wa familia yako, alikuja na baada ya kuhudhuria, anasema kule mwisho kulikuwa na maombi. Wakati unaongoza maombi, anasema ajikuta ameanguka. Alipokuja huku mbele, anasema ulimgusa kidogo, ulipomgusa baada ya muda mchache, anasema akatapika vitu kama vidonge fulani hivi kama vile virefu, akavitapika chini. Anasema tangu siku ile alipotapika vile vitu, sasa hivi anaenda haja kubwa vizuri kabisa, ile njia imefunguka, yuko sawa sawa kabisa.
Amina, karibu.
Amen. Karibu.
Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Shalom mama. Najua una mic lakini umenisikia. Mimi napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya huduma ya Jiwe la Haki kwa mambo makubwa aliyonifanyia. Mimi hapa natokea Kilimanjaro. Nilianza kusumbuliwa na tatizo la tumbo kwanza nikiwa darasa la 3. Niliumwa sana, nikazunguka hospitali nyingi bila mafanikio yoyote. Ilifika mahali sasa nikawa nashindwa kwenda shule karibia wiki nzima. Lakini sikuwa najua shida ni nini. Nilikuwa napelekwa hospitali wanasema hauna ugonjwa, utapona tu. Sasa siku moja nikazidiwa sana nikiwa nyumbani hadi nikashindwa kutembea. Mama alipokuja akaniambia twende hospitali, maana sasa watu wa majirani wakamwambia mtoto anazidiwa huyu, mpeleke hospitali. Wakati tunaelekea hospitali tukakutana na dokta mmoja anajuana na mama, akamuuliza mtoto ana shida gani, akaambia tumbo tu limemzidia akiwa nyumbani. Akamuuliza hebu muulize huwa anapata choo. Mimi kusikia vile nikawa nashangaa, choo kila siku kweli siwezi. Nikaambia inaweza ikapita siku 4. Dokta ndo akasema hiyo ni shida, usimpeleke tu hospitali, huwa unampa matunda, mboga za majani, atakaa sawa. Baada ya pale safari ya hospitali ikawa imeishia pale, nikawa tu napewa matunda hivyo hivyo. Kipindi cha mwanzo nilikuwa napata, lakini baadaye matunda naona hakunisaidia tena. Nikaumwa sana, nikaendelea kuumwa, ikafika saa mahali nikaenda sasa hospitali ya rufaa. Nilipoenda nikapigwa ultrasound, wakanipiga x-ray, wakasema hawaoni ugonjwa. Basi tu nikawa nimerudi nyumbani naendelea hivyo hivyo, naumwa, siku nyingine nakaa sawa. Tukafunga shule mwezi wa 6, nikaenda Arusha kwa mamangu mkubwa. Akaniambia huku kuna dokta wangu na muamini atakusaidia. Akanipeleka dokta, nikamweleza shida ilivyokuwa, akasema huyu shida yake itaisha tu, itaisha. Akanipa, akaniambia nitakuwa nitumie dozi kwa mwezi. Ilikuwa gharama, sikuweza kuanza kwa muda huo, nikasubiri mama akapata hela, nikaanza dozi. Basi nilivyoanza dozi nikatumia, matokeo yalikuwa mazuri kabisa, mimi nikaona mbona nimepona. Baada ya dozi tu kuisha, mambo yakarudi pale pale, nikaanza tena kuumwa naumwa hivyo hivyo tu, nikawa nimezoea. Nilipokuja huku likizo mwezi wa 12, mamangu mdogo akaniambia kwamba kuna nabii wangu na muamini atakusaidia, wewe twende tu. Mimi nilikuwa sitaki kabisa, nilikuwa naona kwa sasa hivi manabii siamini. Nikaletwa hapa, ilikuwa siku ya 3 ya kongamano la Yusufu wa familia. Baba akaa ameomba, ameomba, alikuwa madhabahuni hata kuniwekea mkono. Nikashangaa tu mimi naanguka, watu wananidaka, wakanileta hapa mbele, nikawa sijitambui. Baada ya muda nikaanza kuomba na watumishi wananishika, wanaombea, lakini wapi, sikupata nafuu. Baadaye baba akaja akanishika tu kichwani na mkono mara moja, alikuwa na haraka akaondoka. Alipoondoka tu nikaanza kutapika, nikatapika mapovu, maji. Lakini kitu cha mwisho ilikuwa ni kitu kama kidonge, kilikuwa chekundu kabisa, ni kama vile vidonge vya rangi mbili, lakini urefu wake ndio kama ule, lakini ilikuwa ni rangi moja tu nyekundu. Baada ya hapo nikapewa maji hapa nikanywa, nikarudi nyumbani. Baada ya siku hiyo nikawa naendelea vizuri. Kuanzia hapo mimi nikawa nimepona. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya huduma na Jiwe la Haki.
Umepona kabisa tumbo lako.
Kuanzia nimepona.
Sasa hivi haja kubwa unaenda kama kawaida.